Naam, basi leo tunasonga mbele na kitu kigongo kikali kutoka Catacomb Production sambamba kabisa na Wakali Kwanza, tukizidi kuletea moto mnene. Ni ngoma hii wanaita Magic Forester. Ni kutoka Wakali Kwanza kama kawaida. Ni wale wadau wa movie za Kinigeria sambamba kabisa na single movie zote za ukweli, bila kusahau series makini. Lakini kabla tujasonga, tunao wadau wetu wanaotoweka mjini hawa hapa, hebu tuende nao sawa. Tutakwambia kipi kinafuata bablai. Yaani ni wewe tu mzee baba.
Stay away from Odike. Stay away from.
Lisusa na kula.
Aha, huyo anamuita GM telefoni, mbabe wa Arachuga, yule mkali wao. Zile picha kalikali mzee mkubwa unapata pale kwa GM telefoni, mzee wako wa Bamiza. Anakuambia ukifika katika duka lake pale chini ya mti unapata picha zote, lakini pia simu za kijanja kama hizi hapa.
Kisha
Wewe tu ukifika pale unajipatia vitu kama hivi pasina shaka.
leo shimo
Mapicha za ukweli, simu za ukweli pale kwa GM telefoni. Mbabe wa move ndani ya Tanzaniano. Yaani ni wewe tu mzee mkubwa kufika pale. Vyombo vya muziki pia unapata. Lakini pia niko na Alichoma kutoka Itabagumba, jamaa wangu ukweli. Bado tuko pamoja sana mtu wangu, tuko tunasonga pamoja, wala usio na wasiwasi. Mimi huwa siangaliagi pesa, mimi naangaliaga utu. Pesa, wanaoangalia pesa ndo wanajulikana. Kama kawaida. Lakini pia tuko na wadau kibao, yuko mkali wangu anamuita Sam Video Library, na anakuambia tuko pamoja sana. Unajibeba pale chini ya mti na mkali wanamuita GM telefoni. Ni picha vunja vunja wanaita Magic Forester. Inapatikana pia Kariakoo, mtaa Likoma na Magira pale kwa sister wangu wa nguvu wanamuita Mama Jessica. Tukiwa tunasonga naye mwaka 2019. Tunataka tuone game linakwendaje, au sio? Mambo yanakwenda safi kabisa bila shaka yote. Naam, naam. Ni moto mnene wanaita Magic Forester. Hii hapa niko na Sam kama pumzi maishani. Pia DJ Faza sambamba kabisa. Dogo anamuita DJ Savo. Picha zote za ukweli zinapatikana ndani ya Catacomb Production. Wale wazee wa chini ya maandaki ndiko tunakoishi. Na ukitaka kupata picha zetu lazima uingie chini ya maandaki, utapata mavitu hayo. Yaani wewe tu. Mambo hayo. GM telefoni ya Arachuga, kamatia hii hapa.
No!
Leo kuna binti mmoja aliambiwa kwamba akae mbali na mwanamume huyo.
My man.
Binti anasema hawezi, haiwezekani. Lakini kuna kitu kilikuwa kikimfuata speed speed. Baba Simba, umeona hii hapa? Wanamuita Efron Movie Star kutoka Mwanza, kubwa la maadui. Ya. Aha, basi kuna mnyama alikuwa anatokea namna hii, bonge la mamba. Hili limamba lilikuwa linasogea sogea. Ina maana ni mtu lilikuwa limeshuka katika style ya mamba. Wanamuita Mungu wao anaita Nogi Nogi. Inogi. E baba, imenogire hiyo. Baba la baba. Regina Daniel. Binti akatoa mavibuyu kudadeki. Toa mavibuyu ya hatari. Hapo sasa. Mambo hayo. Alafu akashuka mabinti wawili. Akawakagua kulia na kushoto, wanaondoka pamoja. Maana ni safari ya kuelekea kule ancestor waliko bibi na mababu na mababu na mababu na mababu. Ngoma kali hapa anaita Magic Forester. Leo alikuwepo ni Crown Prince huyo. Mfalme yuko na mpenzi wake, mtoto mfalme, wanakula bata na binti. Bila wasiwasi wote, maisha yanakwenda kiluminati. Sijajua maana Illuminati, ila nilisikiliza kwenye mambo ya kimungu kule wanasema Illuminati sijui ndo nini. Wale jamaa wanaotumia Freemasonic. Sasa leo kuna binti moja amepumzika huko. Kuna jamaa zangu wanajua hizi habari za Illuminati. Samu wanawajua wa jamaa. Binti alifikiria sana. Kuna kitu kiliwahi kumtokea siku moja wakati akikimbia kimbia. Kama maono hivi alimtokea. Wakati anakimbia, da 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 da.
Alifika mahali amechoka, lakini ghafla alitokea ile mnyama moja la ajabu. Lile mnyama, baba la baba usipimie, lilikuwa linaonekana katika da. Binti akageuka akapiga ukunga wa hatari. Kudade. Binti alishtuka kutoka kwenye njozi hiyo, alikuwa amepumzika. Akajiuliza kulikoni, kuna nini hapa? Wakati huo
I have not seen you before.
sijawahi kuona kabla.
She, my great mother.
Idochi, my great mother. Sema unataka nini? Inogi.
Welcome, Inoji.
Welcome Inoji.
You are welcome, my daughter.
Nakukaribisha mwanangu.
What can I do for you?
Nikusaidie nini?
I need power.
Nataka nguvu.
Everything I want to do.
Power, nguvu za kunifanya nifanye ninachokitaka.
There's no problem.
Akaambia hakuna tatizo.
Stretch out your hands.
Nyosha mikono yako. Akapeleka mikono yake mbele, akapewa nguvu ya kufanya kile anachokitaka.
Speak out your mind.
Anaambia ongea na akili yako.
Pass.
Utapata unachokitaka. Ha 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 ha. Wametoweka. Kamwachia chungu. Mama naye akatoweka. Sauti za ajabu zilisikika namna hiyo. Baba la baba, huu ni moto mnene kutoka Wakali Kwanza na Catacomb Production Tanzania, tukizidi kuhakikisha ni moto mnene huu wa 2019. Siku moja kulikuwa kuna binti mmoja anaitwa Olama.
I said
Olama alikuwa yuko na rafiki yake.
Came to your house, I told her about.
Anasema nilishakwambia usio unakuja nyumbani kwetu. Ni nini nilishakwambia habari hizi?
Just being corny to me.
Kaambia haina shida.
Friend.
Mimi na wewe ni marafiki. I'm sorry, sitakuja tena.
For some time now.
Alafu kwa muda sijamuona kakaako. Ah, umeanza nao.
Why do you always ask about?
Kwa nini kila siku nauliza kuhusu kakaangu?
Can you na make?
Eh?
I just feel like asking. Or is there anything wrong with that?
Anasema mimi naulizia tu, au kuna tatizo nikiuliza? Ah, umeanza eh?
Are you the one saying all these things?
Kwani kuna nini eti?
Hmm?
Eti
I will stop you from coming to my house just like all.
Anasema nitakusimamisha kuja nyumbani kwetu kama nilivyowasimamisha wengine. Kuna kitu wewe unafuata.
Olamiri.
Olamiri.
Are you the one saying all these things?
Ina maana wewe ndio unasubutu kuongea maneno kama haya?
Miri.
Olamiri.
See, let me just warn you.
Akaambia hebu ngoja nikukanye.
Embarrass me. It's
Ukinisumbua haki ya Mungu, yani sijui itakuwaje.
I'm sorry.
I am sorry, samani bana.
Sorry. You know what?
Unajua nini?
That brother home, And maybe he will come back today.
Nilikuwa nakutania. Sijajua kakaangu hayuko nyumbani, ila sijajua atakuja leo au kesho. Ila nasikia kama sauti. Anaweza akawa yeye.
It's not me.
Ah, basi poa. Haya, wakati huo kuna mwamba alikuwa amekaa mahali anasubiri mambo yake yawe sawa, akiwa anawaza na kuwazua vitu mbalimbali vilivyokuwa vinapita kwenye kichwa chake. Unajua dunia ina mambo mengi sana.
Ikenna.
Ikenna,
This one you're carrying herbs. Are you not a herbalist?
No, I'm not a herbalist. It's just that my mother.
Mbona umebeba beba mavitu? Wewe ni mganga wa kienyeji? Akaambia hapana, mamangu ndo kanituma.
The one that has gone for the selection of herbs?
Ina maana wewe ndo unakusanya madawa huko?
Very well. I know them.
Akaambia ah, mama ndo kanituma.
No, it could be poisonous. So what?
Angalia isije kawa sumu eh.
No, no.
Hapana, haiwezi kuwa sumu hii.
Why don't you go and visit Nerim the priestess?
Kwani usiende kumwona Neri kule kwenye priestess?
Neri.
Nerim. Nerim.
Yes. You made a point here.
Ambia ndio. Hiyo ni point, ngoja ni wahi. Ikenna akachomoka haraka, anakwenda kumwona Nerim. Ni nini alichokuwa amekumbushwa? Anajua mwenyewe. Mwanamume amekaa tu pale bado. Wow. Haya, huku wakati huo jamaa bado yuko na mpenzi wake, anakumbuka mambo mengi yaliyopita, akiburudika na binti ambaye alikuwa akimpenda sana. Unajua mapenzi yamekuwa akichukua nafasi kubwa sana kwenye maisha ya watu. Wow.
Lakini wakati jamaa anawaza na kuwazua, hii alikuwa anafikiria kuhusiana na mahusiano yake. Kuna binti alikuwa anakuja, huyu ni bidada anamuita Regina Daniel. Lakini wakati huo mzee mkubwa Ikenna, wakati anakwenda kule, alikutana na binti anapita,
Let's go.
akamwita, ha, we msichana, msichana ni wa wapi? Mbona sijawahi kumwona hapa kijijini? Mungu wangu, mama yangu. Mara akasikia kelele, ikabidi awai. Nini tena? Anakuta binti amepoteza maisha. Eti nini ase?
Obi.
Obi,
You killer.
umemuua? Akaambia sijamuua, amekufa mwenyewe.
To me?
Yaani amekufa tu ghafla.
Please.
Obi tafadhali.
Okay, it's okay, it's okay.
It's okay.
It's okay. You know what we're going to do now?
Unajua nini tutakwenda kufanya?
Here now.
Tumzike hapa hapa.
We should bury her here when you know she's my love.
Anasema nitamzikaje hapa? Watu wanajua kwamba huyu ni mpenzi wangu. Jamaa alilia kweli kweli.
What are we going to do now?
Unafikiri tunafanyaje sasa?
I don't know. I don't know.
Jamaa amechanganyikiwa, anasema hajui.
Let's leave her here. Let's leave her here.
Kaambia ondoka hapa.
Do you understand?
Umeelewa?
Here before someone sees us.
Kabla mtu yote haja kuona. Ondoka hapa. Huyu ni mtu mkubwa. Da. Eh bwana. Binti wakamwacha pale akiwa amepoteza maisha. Maisha yakaendelea ndani ya Nigeria.
Every time you'll be sleeping.
Sasa
Assuming I knock up now, wake you up, you will not know today is we are going for hunting today. What do I do?
Wewe si unajua kwamba unatakiwa uende kuwinda leo?
Myself.
Sasa unafikiri ningeendaje katika hali kama hiyo?
Ikenna.
Ikenna,
The great hunter of Nari.
How is your mother?
Vipi hali ya mamako?
She's not getting fine.
Akaambia mamangu bado hajapata nafuu.
I want to visit Nerim, the priestess of light.
Nataka nikamwone Nerim, yule the priestess of the land.
Is coming.
Na sijamuona akija mpaka dakika hii tunavyoongea.
You send some
No problem, please.
Akaambia hamna shida, kama vipi nenda kaonana naye, inawezekana ikakusaidia katika mambo yako. Basi jamaa ikabidi aondoke. Wajomba walikuwa wametoka kwenye shughuli zao za kuwinda, lakini kumbuka tayari kuna issue ya mauaji ambayo tayari ilikuwa imeshatokea.
What do you want?
Unataka nini?
Here to see my queen mother.
Nimekuja kumuona Queen Mother.
The queen mother will soon be here.
Amefika chap.
What can I do for you?
Nikusaidie nini?
Onowu Odudanyanwu visited me and asked me to help him to get the throne, but I don't know what to do.
Onogu. Anasema Onogu ameniambia nimsaidie kuipata ule ufalme.
The royal house is
Na sijajua nitafanyeje kwa sababu yule sio mmoja kati ya watu waliotoka katika jumba la kifalme.
love to them.
Nisaidie.
On them, so they can be disorganized and hate each other. That's the only solution.
Anasema wanatakiwa huyu mtu kwanza wamchonganishe ili aweze kuchukiwa na baadhi ya watu. Haya, huyu ndo mganga mwenyewe.
I've heard all you said.
Anasema nimesikia yote unayosema.
Into the forest and come back. I will send my messenger to bring the herbs to you right in your kingdom.
Anasema anataka nikutume ili ukalete kitu kilicho sahihi katika nchi yako.
Ọkwa ịma na-agba akara aka bụ isi ka eji ekwe ya.
Kaongea kikwao.
Egwu nkịta na ibie.
Ha.
Kwa na ibie.
Kimang'ati hicho baba.
Daniel ya.
Unatakiwa usikilize kwa makini, Kibantu asilia.
Agbalike.
Habalike.
I really need to save the life of
Nataka nisaidie watu wa mtu.
A life Is so precious to
kwa sababu maisha yao yamekuwa na presha kubwa kwangu.
Go.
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 For my messenger to come.
Nenda kawasubiri messenger wangu.
Go.
Wanakuja, nenda. Nenda.
Abarike.
Abarike.
It shall be so.
Tutaonana. Akatweka.
Aya akara aka dị.
Huyu ndo akarakade.
Ekwe ma anụ nọ na-egbu nwata.
Kikubwa ni kupata chakula cha mdomoni, chakula cha kuweka tumboni.
Egbu Iru. Gaa.
Gari.
Welcome, the messenger of Nerim, the priestess of life.
Karibu messenger of Neru.
Where's your mother?
Mama yako yuko wapi?
She's not getting better.
Anasema mamangu bado hajapata nafuu.
Don't even talk to me.
Wala hawezi hata kuongea na mimi.
Nerim, I've sent a message. Don't worry, I'll be back.
Usio na wasiwasi, nitakutumia message, na usio na wasiwasi nitarudi tena kwa ajili yako. Maisha yakaendelea. Watu huku bado walikuwa wako nyuma sana. Bado walikuwa wanatumia zile nguvu ambazo zilikuwepo tangia kipindi kile cha ujima, kwa sababu kabla hata ya miaka hiyo wanasema uchawi na uganga ulikuwepo. Sasa ni jukumu lako wewe mwenyewe kuamini. Kama ukiamini hivi vitu vipo, basi vitakuwepo. Huwezi kukanyagwa uwanjani kama hujaenda kucheza mpira.
Princess.
Ukiwa ni mchezaji, basi utakutana na mambo yote, utakanyagwa, utavunjwa, ndio hivyo.
Self.
Ukitaka kuamini, jaribu kuingia kwenye uchawi, uone uchawi na nguvu kiasi gani.
Everybody loves her so much.
Anasema kakaangu kila siku watu wanampenda kweli kweli. Ah, ni lazima nijivune, nitapata mawifu wa nguvu hapa.
He's a very nice girl.
Anasema unajua. Aha. Uloma.
Ogadi.
Ogadi.
Me ask.
Hebu nikuulize.
Prince.
Kwa nini kila siku namuulizia kakaangu?
He's such a nice person.
Anasema kakaako ni mtu mzuri sana.
And very handsome.
Alafu ni mzuri kweli. Wam. Ha?
He's very, very good.
Ni kweli hiyo. Kakaangu ni mtu mzuri sana. Lakini unataka nini?
Just switch, eh? No, don't just switch.
Angalia.
Come, let's go.
Haya, twenzetu.
Come, let's go.
Twende bana. Eh?
Which are now? Let's
Bado umekaa tu. Twende. Haya, haina shida. Kabidi waondoke zao. Ogadi na Uloma.
Princess Olachi.
Princess Olachi.
You and your mother, the queen of Odidanyanwu Kingdom. Wherever you are, I cast you into stubbornness, wickedness, hatred, and proud.
Sasa Princess Olachi akapigwa kimbola kwamba utachukiwa, watu watakuchukia, hatimaye kila mmoja atapoteza imani na wewe. Akapiga ile nchi ya wanaita Udanya, Uridanya, nchi ya Uridanya. Haya, huku katika jumba la kifalme binti alikuwa akipewa huduma zote, akihudumiwa kwa kila namna alivyokuwa akitaka yeye mwenyewe. Wow. Mara ghafla nchi ya Uridanya.
It's about to rain.
Vipi kuhusu mvua?
He said, my princess.
Unasemaje my princess?
Just continue the song.
Anasema endelea kuimba, mimi sitaki kujua kuhusu mvua. Haya. Binti pitisha huku na kule. Mara ghafla. Mambo hayo.
My queen.
Kuna nguvu ilimwingia my queen.
Eh?
Eh?
My queen.
My queen.
Leave me alone.
Niache.
Leave me alone.
Niache. Malkia ashapigwa kayuguyugu.
Call me your queen.
Tena usiniite mimi malkia wako.
You never speak to me in this manner.
Lakini hukuwahi kuongea na mimi namna hii. Nimesema tena unikome kuniita malkia.
Don't ever me again.
tena Usije ukaniita tena. Binti akapandikizwa mbegu ya chuki. Yaani akawa anawachukia tu watu wake. Na ni binti ambaye alikuwa akipendwa kweli kweli na watu. Na akiwapenda watu wake. Sasa pepo akiamua kuingia, anaingia kwa staili hii. Haya, huku mwingine akiimbiwa nyimbo nzuri za kupendeza. Binti anasema anataka tu kusikia nyimbo nzuri. Mara naye akaingiwa na nguvu fulani za ajabu. Ha? My queen. Hello. Uko sawa?
Are you okay?
Uko sawa eti?
Sorry, my princess.
Samani my princess.
Mama ni mama.
Princess Ulaji. Wanamuita prince. Acha, sitaki kusikia mtu akiimba na vibao vya kutosha. Toka hapa. Toka mbele yangu pumbavu. Alafu tena msije mkanimbia hata siku moja. Umesikia? Hii ni sehemu ya kwanza, kitu wanaita Magic Forest. Wanaita Magic Forester kutoka Wakali Kwanza kama kawaida na sauti ya Kinta Kunte. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu yetu ya pili? Hii hapa inakuja namna hiyo. Yaani ni wewe tu baba. Pale kwa Mama Jessica inapatikana picha hii hapa. Series la Kinigeria la ukweli bila wasiwasi wote. Yaani ni wewe tu.